Shika bwana.
Sawa.
1, 2, 3, 4, 5.
Ya pili.
Makofi kidogo.
Hizo hela za nini sasa?
Utaambia.
Utaeleza.
Ni hela za mazoezi, wala sio mechi.
Hizo mazoezi. GSM anabaya, mtajiri anabaya.
Mazoezi. Yaani hatujafika kwa GSM bado.
Bado bado.
Kwani tumefika kwa GSM? Lazima. Musa Mzenji. Rais wa Dar City.
Sasa jamani tunaanza eh? Sawa. Sasa jamani tunaanza interview sasa. Sawa eh? Jamani tumepata mgeni leo kwenye mazoezi ya mwisho ambayo mashabiki wa Yanga tulikuwa tunafanya. Amekuja hapa rais wa Dar City Musa Mzenji, na baada ya kutazama mazoezi yetu, amefurahishwa sana na kiwango cha Yanga. Of course timu zote mbili kaziangalia, lakini katuambia timu moja ni wavunja kuni, alafu Yanga imekamilika. Kwa furaha tuliyompa mazoezini, ameondoka ametugea hela ya maji shilingi milioni 5.
Bwana, hela yako hii yako.
Weke pembeni kaka, usitoe kwenye TV nikaanza kupigwa simu saizi.
Ndio, waone hii yako. Hii yako.
Baby uko wapi? Kumbe sina kitu.
Kumbe wameona.
Ametugea 5 million ya maji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni hela ya maji kwa tulivyomfurahisha mazoezini. Hakuishia hapa Musa Mzenji, rais wa Dar City. Ametuambia ikitokea tumefanikiwa kupata ushindi kesho, insha Allah zawadi yetu ni shilingi milioni 20. Yaani kama hizi zinakuwa 5, 4, zinakuwa 4
4. Nani huyo?
Unashika mafungu yako matatu mengine.
na hii ya 5, 20 million. Hiyo hata ndugu zangu wa KMC hawapatagi hiyo.
Kwenye ligi.
KMC kwenye ligi hawapatagi hiyo. Kufunga mtu milioni 20. Bwana Musa Mzenji tunakushukuru sana kwa niaba ya mashabiki wa Yanga. Sisi kuanzia leo wote ni Dar City, ni mashabiki wa Dar City na tutaisapoti timu katika kila hatua.
Sio tuko tunarudi tunaendelea kwani sio?
Nakushukuru sana kwa hamasa hilo tupa leo. Tunajua wenzetu wamekuja hapa wameondoka tu na maneno na kutiana moyo.
Wameleta magoli, kapu la magoli inaitwa nini yule?
Wamekuja na kapu kubwa la magoli limeondoka kama lilivyokuja. Sisi tumekuja tumeondoka na 5 million. Nani kama Yanga ndugu zanguni?
Unadhani kwa nini Yanga Afrika?
Ameona kaona timu zote mbili, kaja tuna vitambi mwanzo mwanzoni amepata burudani. Sisi tumeingia kaona burudani.
Timu yake Afrika kama vile Yanga.
Umeelewa bwana?
Sio hii ya kukutia moyo kwa sababu walikuwa wamekosa penalti yako ile.
Penalti ya kwanza. Ya pili si mmerekodi, hamjarekodi?
Nimerekodi.
Huyu ana majungu huyu. Penalti ya kwanza niliona Simba wako ndani huko. Ndio maana nikapiga juu, nikaficha vitu. Baada ya steward wetu kuwatoa nje, ya pili nikapiga kwenye eneo husika. Sasa kesho, sababu kesho nitaanza kama namba 6. Baada ya dakika 20 nitasogea namba 8. Dakika 10 za mwisho nitasogea namba 10. Yaani lazima nifunge goli kesho inshallah. Lazima niwashone. Na nikiwashona kama kawaida kwenye kitambaa, kwenye kibendera pembeni kule. Alafu unakuja kitambala bora.
Unavuta.
Lile jitu hatari lile. Tatokea ndotoni kesho lile. Kwa hiyo bwana, kesho ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha, lakini wa kipekee mashabiki wa Yanga, jambo ndio lishaiva tayari hili. Jambo lipo sebuleni kwetu. Kesho niwaombe sana mtokeze kwa wingi sana kuanzia saa 2 asubuhi. Mageti yatakuwa wazi. Tukitoka hapa tunakagua mziki pale. Waandishi msiondoke. Twende pale KMC, tumefunga sound haijai kufungwa uwanjani. Tumeifunga KMC kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi tunaomba wanayanga wa Tanzania wote mje KMC Complex kupata burudani.
Mwandamizi, ni kama mechi ishakuwa mechi kwa namna hii sasa. Hamna utani tena.
Sasa hatuna utani hapa.
Na nimekusikia pale unalalamika kwamba kuna watatu wasiingie hapa.
Sasa unajua wale wenzetu wana wasi. Nyie timu yetu simeiona. Kuna mamluki hata mmoja. Mlivyoona, si mnawajua kila siku watu wanaambia story. Wale wamekuja na mamluki watatu. Nimezungumza na wenzangu hapa. Wameniambia bwana kiongozi haina shida. Ikiwezekana hata Mpanzu amchukue. Kwani mechi sina magoli? Miamba si ipo? Mpanzu aje, atapiga miamba yake. Hamna shida. Waje wote. Yaani watu waona nje wale tumeruhusu waje. Sisi tushapata hii hela leo. Moja inakwenda Mafia.
Bosi anapiga.
Au nisimalize? Hii Mafia hii inafika hii.
Bosi anapiga tena.
Bosi anaongea nini? No, anapiga bosi
Pemba. Tukose goli mbili pale.
Mafia Pemba.
Moja Pemba, moja Mafia. Tukose goli mbili kweli kesho sisi? Tutakuwa watu wa ajabu kabisa. Tutakuwa watu wa ajabu kosa kama mbili kesho pale.
Wao wameenda Bagamoyo.
Kabaka
Hamna kazi huko.
Bagamoyo si msingi nazi tu kaka.
Bwana nikwambia au tuache?
Bosi. Usimsumbue, usimsumbue,
Nikwambia alichosema.
niambie, msubirini, msizime.
Bwana Ahmed amchukua.
Shida. Bana bosi hapa ametoa ujumbe kwamba si vibaya.
Wewe nani hiyo? Ngoja nimpigie Anasema yeye sio vizuri.
Sio vibaya.
Unaona naomba hela nje hapo.
Ametoka hapo nje, watu wa Simba wamemzunguka. Wanaombaomba nauli hapo nje.
Kweli?
Ndio maana akapiga simu kwamba amenipa mimi dhamana. Ahmed yupo nje na Simba kanipiga mimi dhamana kwamba waambie na wao nitawagea milioni 5 wagawane. Kwa sababu po nje tukitoka kama yeye kasumbui sisi itakuwaje? Wanaweza wakatukaba hapa. Kwa hiyo niwaambie na mashabiki wa Simba kupitia kwa msemaji wao ndugu yetu Mzenji, rais wa Dar City, na nyie kawagea 5 million. Sasa hii nimetangaza hapa ili kesho watafutane. Kwa hiyo wengine washaondoka. Hiyo watauana hii.
Walikuwa hawana taarifa.
Tayari timu ishaivuruga ujue hapo.
Kuna kabia juu.
Hapo timu ishaivuruga ujue hapo. Tayari hapo timu.
Sijapata kitu mimi, huwezi kuniona.
Saa hizi simu nyingi sana. Nimemsikia ni kama anasema 5 milioni kwa Musa Mzenji natoka kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Tafadhali waini hela yenu.
Pressing yako ipo juu sana.
Timu ishaivunja huyu hapo Zuberi. Bwana nashukuru sana. Kesho zauni saa 2 asubuhi tuje KMC tupate burudani.
Ali, la mwisho mlitangaza
Haya.
Nani? Tena? Niambie. Bwana na simu nyingine nimepata hapa.
Mnasemaje?
Tuna sponsor wengi sisi.
Simu ya Ali.
Ndio.
Simu ya Ali ile.
Okay.
Simu nzito. Na sponsor anaendelea kupiga simu, timu ya kitajiri. Wa kaka, mguu wangu bora ukatiki.
Shughuli hamna shughuli hapo.
Kaka, mguu bora ukatiki.
Hamna shughuli hapo.
Hamna shughuli.
Lile bao langu umeliona?
Ah bwana, hamna shughuli hapo.
Lile goli umeliona? Sasa lile nimewafunga Yanga wenzangu mazoezini. Kale.
Imeongezeka.
Ali, hizi ni kama bonus lakini bado hatujapata majibu.
Timu tuna hela
Ni bingwa anapata nini?
Sasa bingwa kwanza kuna kombe ambalo kesho asubuhi tutakwenda kuliunveil, alafu kuna medali. Na wenzetu chombo cha habari cha Kishamba Media kimetuambia kitatoa ng'ombe mzima siku ya kesho kwa bingwa. Lakini kama mnavyoona wadau wanazidi kumiminika na sisi hatujafunga milango. Kama kuna mdau anataka kudhamini kwa bingwa, sio kudhamini tukio, maana tukio shafika mwisho ile. Kwa bingwa labda anataka uweke kitu, karibu sana. Kuna man of the match pale, kuna top scorer, kuna kipa bora na kuna tuzo ya kiungo bora ambao nitachukua mimi. Kwa tunawakaribisha na milango iko wazi, njooni mlete udhamini wenu. Sisi hatujamlimit mtu, ni jambo la mashabiki wa Simba na Yanga, ni jambo la Tanzania, tunakwenda kukutana. Mmeona wiki ilivyokuwa hii. Wenzetu Simba wamepata faraja kubwa, wamekuwa karibu na mabingwa. Unajua tumewashughulikia kwa muda mrefu sana, mshaanza kuwa wanyonge. Kwa hiyo walipata nafasi, umekuwa nao karibu, wamenukia. Wanasema karibu na huo waridi unafanyaje?
Nanukia.
Unanukia, na wao wamefeel kwamba ni watu katika watu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu. Tunatenganishwaga dakika 90 tu, lakini naamini hapa tumefundisha watu kwamba sisi ni familia moja. Tunatoka nyumbani Tanzania na sisi ni familia moja. Kwa hiyo kesho tungetamani mashabiki wa Simba na Yanga waje kwa pamoja uwanjani, wao wameshikana, wapige picha za kutosha. Wewe ni tag mimi ni collaborate, nita accept, piga picha nzuri mkiwa mko wawili, mko watatu, tunaonyesha kwamba sisi tumerudisha enzi za utani wa jadi. Mambo ya wadui hapa hayapo, sisi ni watani wa jadi. Kwa baada ya hayo machache, ndugu zanguni, nasisitiza kwamba Simba milioni 5 yenu anayo Ahmed Ally. Mliokuja leo wote mfate hela yenu hapo.
Na mlitamani sana kuwajua waamuzi mapema. Vipi mmewajua?
Yes, tayari uamuzi umetolewa. Hamjaambiwa bado?
Ah, mimi sijasikia.
Yes, tayari tumesha. Tena nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wa TFF
Wale sikalia.
Wallace Karia, yes. Nani? Nataka nikutajie orodha ya waamuzi wote ambao watasimama siku ya kesho. Umeacha kurekodi waamuzi? Ni muhimu hii. Waamuzi wa kesho ambao watachezesha pambano letu. Center referee ni Tatu Malogo kutoka Tanga. Huyu ametangazwa katika marefari ambao wana beji ya FIFA. Kwa maana yake pambano la Simba na Yanga la mashabiki kesho lachezeshwa na refari mwenye hadhi ya FIFA. Kwa hiyo namshukuru sana rais wa TFF Wallace Karia kwa kutuheshimisha. Assistant namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, nafikiri mnamfahamu. Amechezesha pia dabi ya Kariakoo. Namba 2 assistant ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam, na fourth official ni Alex Pancras. Huyu ni fourth official. Kwa hiyo ukiangalia orodha hii ya waamuzi, ni waamuzi ambao wa daraja la juu, wa mechi kubwa, wameipa heshima tukio letu. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais Karia, shukuru sana kaimu katibu mkuu Oscar Milambo kwa kutujali mashabiki wa Simba na Yanga, na tunawaahidi kesho utakuwa mchezo mzuri wa kiungwana.
Tambo zetu zitaendelea, lakini dakika 90 zitakuwa dakika 90 za burudani. Nichukue fursa hii pia kupongeza na watu wote ambao wametutafuta, wametupa mipango, tunawashukuru sana. Na nyinyi waandishi kwa ushirikiano wenu toka siku ya kwanza mpaka leo, mmetupa support kubwa. Lakini pia Azam TV kama itakuwa live, unaweza kuwa mikoani ulikuwa unauliza burudani inatupita, lakini pia tuwajulize kwamba kesho kama ambao wako mbali, Azam Sports 1, ndugu zangu, ni Azam Sports 1 itaonyeshwa. Mechi nyingine waongeza kupeleka sinema zetu huko, lakini wameiweka Azam Sports 1 kuheshimu mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi waandishi kesho mje kwa wingi, tuje tu enjoy burudani ya pamoja. Asante sana.